Stats, Sport Next Level.
E bwana, penati, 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 penati. Jambo hili sio geni kwa upande wako. Watu wengi sana wanatamani kujua penati ni nini ama penati imekuwaje. Hapa ndani ya wiki hii pamezuka na gumzo kubwa, na hii ni mara baada ya mnyama Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Mashujaa, na magoli yote ni kwa upande wa penati. Na hapa nitazungumza na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke kuhusu hizi penati. Je, yeye ana nini cha kutuambia? Nyuma ya kamera ni AP Class Square, mimi jina langu ni Chris Beda mwana Janduro. Mzee wa data, karibu nyumbani.
Shukran, shukran jazila.
Yes, naona uko sawa.
Asante sana bwana. Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko vizuri bila shaka nawe pia.
Okay. Asante sana. Yeah. Mzee wa data, jambo la kwanza natamani kufahamu penati ni nini? Ya kwanza hilo. Lakini jambo la pili natamani pia kujua vinara timu vinara ambazo zinanufaika na mikwaju ya penati kwenye ligi yetu sasa ya NBC Premier League.
Wow, penalty. Penalty ni pigo la adhabu. Penalty inafafanuliwa katika sheria za mpira wa miguu, ni sheria namba 14, nasema law 14, ambayo inaendana na law 12 inahusiana na fouls and misconduct, kwa maana ya madhambi na vitendo visivyo vya kiungwana visivyoruhusiwa uwanjani, lakini pia inaendana na law 13, sheria namba 13, ambayo yenyewe inazungumzia juu ya mapigo ya free kick, mapigo ya faulo. Sasa sheria namba 14 inavyozungumzia mikwaju ya penalty, penalty ni pigo litokanalo na direct free kick, tunasema pigo la moja kwa moja ambalo linatokana na madhambi yaliyofanyika ndani ya eneo la penalty la timu inayozuia. Nadhani utakuwa umeelewa watazamaji wako, ni kwamba mpira wakati unapocheza kuna madhambi. Madhambi katika mpira yapo ya aina mbili. Kuna direct ambayo yanazalisha direct free kick na yanayozalisha indirect free kick. Sasa yale ya direct free kick kutokana na matukio ya aina mbili ambayo ni yapi? Kuna kuunawa mpira na pia kuna kucheza faulo ambayo inahusisha migongano ya mwili baina ya wachezaji. Yaani mchezaji wa timu pengine inayozuia, defensive team, katika kuzuia mchezaji wake anakwenda kumgonga kwa namna isiyo halali, isiyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria namba 12 inayozungumzia sasa fouls and misconduct, ambayo mwisho wa siku inazalisha pigo la faulo ambalo liko katika sheria namba 13. Sasa lile pigo lile litokanalo na pigo la moja kwa moja direct free kick kwa faulo itokanayo na migusano ya mwili au mikono kutumika katika kucheza mpira, ikifanyika nje ya eneo la penalty ni faulo ya kawaida, lakini ya moja kwa moja, sio faulo ambayo inahitaji mtu wa pili kugusa. Yaani kwamba unaweza ukapiga shuti mpira ukaenda wavuni likawa goli, lakini ikiwa ndani ya eneo la penalty ndio linaitwa penalty. Yaani faulo inayofanyika ndani ya 18 inayohusisha faulo za aina mbili, msisitizo, migusano ya mwili, kwa mfano mchezaji mmoja anamkwatua mwingine, au kunawa mpira, yani mikono imetumika katika kunawa mpira. Faulo ya namna hiyo inazaa pigo la moja kwa moja direct free kick ambalo ndani ya 18 ndio linageuka linakuwa penalty. Kwa hiyo hapa nimejaribu kueleza, nimeambia kwa kifupi, nimejaribu kueleza kwa ufupi penalty ni nini, ambayo mara nyingi kwa timu inayopiga penalty inapewa asilimia nyingi za kufunga, kwa maana mfungaji, mpigaji anapewa zaidi ya asilimia 70 kwamba atabadilisha hilo pigo, huo mpira liwe bao, timu yake inufaike.
Yes.
Nafasi ya asilimia chache sana anapewa golikipa, ni zaidi ya asilimia 70, wengine 75 na zaidi kwamba litakuwa goli, lakini zilizobaki zinabaki kukosa, ikiwa ni pamoja na golikipa kucheza. Hii ndo katika swali lako la kipengele cha kwanza.
Kwanza hilo.
Lakini la pili sasa, la pili hili tunazungumzia kuhusu timu tano ambazo mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara zimejitokeza kuwa ndizo zilizonufaika zaidi kwa mikwaju ya penalty. Sasa ukiangalia kwenye orodha mpaka sasa timu zikiwa kuna baadhi zimecheza chini ya mechi 27, yani kuna zipo zimecheza mechi 27 kati ya mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Kuna ambazo zimecheza mechi 26. Kwa mfano Wekundu wa Msimbazi Simba amecheza mechi 23, Yanga amecheza mechi 26, zipo zilizocheza mechi 27 kama Azam. Sasa kwa pamoja zote ukiangalia kwenye orodha mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2024-25, top 5 ya zile ambazo ni miongoni mwa zilizonufaika zaidi kwa mikwaju ya penalty. Namba 5 mimi nitaanza kuitaja Namungo. Namungo FC wamepata penalti 5, wamepoteza penalti 2 mpaka sasa. Lakini ukitoka Namungo kuna Dodoma Jiji. Dodoma Jiji mpaka sasa kwenye hii top 5 naichukulia kwamba ni namba 4 sasa kwa sababu nashuka chini. Dodoma Jiji penalti 5, Wamepata, hawajapoteza penalti yoyote. Hao ni Dodoma Jiji, wali mazabibu, sio? Lakini kuna Singida Black Stars yenyewe sasa inakuwa nambari 3, maana nimeanza 5 4 3. Singida Black Stars wamepata penalti 5, wamepoteza penalti 2. Halafu kuna wananchi Yanga. Yanga mpaka sasa wakiwa ndo vinara katika Ligi Kuu Tanzania Bara, tunajua wana mabao 68. Katika mabao yao 68 wamepata penalti 5, wamepoteza penalti 2. Zile mbili zote zimepotezwa na MVP, mchezaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita akifunga mabao 21, assist 8, akichangia mabao 29 kati ya mabao 71 aliyofunga Yanga msimu uliopita. Huyu sio mwingine, ni mchezaji wa kimataifa kutoka Burkina Faso, Stefan Aziz Ki. Wewe unamuita shemeji.
Yes, shemeji yetu.
Sasa yeye ndo penalti alizopoteza Yanga amezipoteza yeye. Moja wapo inakumbukwa ni mechi dhidi ya Tabora United kwenye uwanja wa Chamazi Complex, Yanga wakiwa wenyeji, alikosa mkwaju wa penalti, Tabora katika kujibu wakaenda wakafunga bao katika siku ambayo Yanga walifungwa 3-1. Yanga imepata penalti 5, imepoteza penalti 2. Vinara sasa kwa kunufaika na mikwaju ya penalti, maana wanazitumia vizuri lakini wanazipata kweli kweli. Hawa sio wengine sasa, ni wekundu wa Msimbazi Simba. Wao mpaka sasa wakiwa wamecheza mechi 23, timu iliyocheza mechi chache kuliko zote mpaka sasa kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba wamepata penalti 11, lakini wamepoteza penalti moja. Hii tunakumbuka vizuri, aliyepoteza alikuwa ni Leonel Ateba Mbida katika mechi waliokuwa ugenini wakicheza dhidi ya wenyeji Namungo kwenye uwanja wa Kassim Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Simba tunakumbuka vizuri kwenye mechi hiyo walipoteza mkwaju wa penalti, aliyepiga alikuwa ni Leonel Ateba Mbida. Kwa swali lako juu ya orodha, nikigeuza orodha katika ile top 5, maana nilianzia 5 kwenda 1, nikianzia juu ni Simba namba 1, penalti imepata 11, imepoteza 1. Halafu kuna Yanga imepata 5, imepoteza 2. Kuna Singida Black Stars imepata 5, imepoteza 2. Halafu kuna Dodoma Jiji imepata 5, haijapoteza. Halafu kuna Namungo imepata 4, imepata 4, imepoteza 2. Nadhani nitakuwa nimejibu swali lako kama sehemu haijaeleweka vizuri. Unaweza yeah.
Kwa maana hiyo kumbe kinara ambaye anaongoza kutumia vizuri nafasi ni Simba Sports.
Sio tu kutumia na kuzipata. Maana yake lazima uzipate. Labda najua unachotaka kusema, wanapataje? Kwanza staili yao ya kucheza mara nyingi wanakuwa katika nusu ya pili ya uwanja. Kwa hiyo likely uwezekano unakuwa mkubwa kwa wapinzani wanaokabia zaidi kutokea chini kufanya madhambi. Hilo namba 1. Lakini la pili, kuna nyingine zitokana na makosa yale yanaitwa kibinadamu. Najua kusema wale makosa ya kibinadamu, marefu wakati mwingine wanachemsha, sio? Wanachemsha kwa nini? Hilo wanajua wao, lakini yapo baadhi ya matukio mikwaju ya penalty inaamuliwa ina mashaka na maswali mengi, lakini wanufaika wa mikwaju ya namna ya penalty sio Simba peke yao, zipo pia penalty nyingine katika hizi timu nyingine, maana timu zote zimenufaika na mikwaju ya penalty kwa idadi tofauti tofauti. Zipo zenye maswali mengi, zipo baadhi ya Simba ambazo nazo zina maswali, lakini zipo pia na nyingine zina maswali. Ila mwisho wa siku ukishaipata, je, what do you do? Unafanyaje ukishaipata? Wao wamepata 11, lakini ndio hicho ninachotoka kusema. Wakati mwingine tukana namna wanavyocheza, wakati mwingine waamuzi nao wana nafasi yao katika maamuzi yao. Mengine anakuwa tata, lakini mwisho wa siku kosa linakuwa la nani sasa? Kama mwamuzi amechemsha, iwe kwa bahati mbaya, kwa makusudi, atajua mwenyewe. Wewe unaipata hiyo penalty, unafanyaje sasa ukishaipata?
Mia.
Unaitumia? Sasa hilo ni swala lingine, lakini kimsingi Wekundu wa Msimbazi Simba ndio wanaongoza kwa penalty nyingi kwa orodha ninayotaka kuielezea.
Yes, na nafasi ya pili kama alivyosema ni Young Africans, lakini kumbe na wao wamepata zaidi ya penalti 4. Kwa maana yake kwamba na wao walishawahi kutokea kupata bahati hiyo ya penalti.
Issue sio bahati, neno bahati liondoe. Sababu kama nilivyotoka kukwambia ni madhambi yanayofanyika ndani ya 18 ya mpinzani. Kama kuna kosa makini, madhambi yao ni yapi? Nimekwambia yanahusisha migusano ya mwili, halafu yanahusisha mikono kutumika katika kucheza mpira, ndiyo yanazaa penalty. Sababu foul nyingine hazizai penalty, zinakuwa ni indirect free kick. Hizo darasa lake refu, lakini kwa ufupi tu, kuna faulu ambazo hazihusishi migusano ya mwili wala mikono kunawa mpira. Hizo zote tunaita ni pigo lisilokuwa la moja kwa moja. Ndio unaweza kukuta ndani ya 18 timu wachezaji wamejipanga kwenye goli pale, alafu foul inapigwa karibu na ni goal area kwenye kile kimstari pale. Ni kwamba pale ni faulo, lakini haihusishi migusano ya mwili, haihusishi mikono kutumika kucheza mpira. Kwa mfano tu, golikipa amerudishiwa pass, tunasema back pass, halafu na beki wake kwa makusudi, tunasema deliberate back pass, badala ya kucheza kwa miguu akaokota kwa mkono, hiyo inaitwa indirect free kick.
Haiwi penalty, itapigwa faulo, lakini ni indirect, kwa maana kwamba mpira wake hauruhusiwi kuingia wavuni mpaka uguswe na mtu mwingine. Au yaweza ikawa mpo kwenye eneo la 18, kuna mmoja kamtukana mwenzake, hiyo ni faulo, lakini faulo hiyo haisababishi penalty, ni faulo lakini pigo lake ni indirect. Free kick na sifa yake ni kwamba mwamuzi atainua mkono juu, haushushi ng'o mpaka huo mpira uguse mtu mwingine wa pili, ndipo uendelee kuchezwa na ndipo liwe bao kama ni bao. Kwa maana kwamba wakugusa sasa anaweza kawa mchezaji wa timu pinzani, wakugusa anaweza kawa mchezaji wa timu inayopiga huo mpira, wakugusa anaweza kawa kipa wa timu pinzani. Akiugusa tukiingia golini ni goli. Ukipigwa moja kwa moja bila kuguswa, huo mpira hauwi goli.
Mbwaduke Stats, Sport Next Level.